Karibu Tuzo Online.
Karibu sana tutazame mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuyatazama kwenye mchezo wa hii leo, Yanga dhidi ya Namungo, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa Yanga kuondoka na ushindi wa mabao 2-1. Mambo 10 ambayo Ally Kamwe ameweza kuyatazama ni haya hapa yafuatayo. Jambo la kwanza, classic mechi, tatu za kibabe, tatu za kikubwa, tatu za kibingwa. Inahitaji akili ngumu, nafsi jasiri na moyo unaoweza kuishi motoni. Ukitabasamu ndio uamini kuna bingwa mwingine wa ligi tofauti na Yanga. Jambo la pili, nilipenda jinsi makocha walivyoamua kushindana kimbinu. Kila sub ilikuja uwanjani na swali jipya kwa mpinzani. Kaze ameshinda yake kwa faida ya quality players kwenye kikosi chake. Jambo la tatu, Namungo ni kama walijiandaa na mechi mbili dhidi ya Yanga na dhidi ya Mayele. Bahati mbaya zote wamepoteza. Bahati nzuri kwao wamepoteza bila kadi nyekundu kwenye kikosi chao. Jambo la nne, ukiwa na pacha ya Bakari na Bangala pale nyuma, Aucho mbele yao, naamini kila kocha angetamani kufanya build up kutokea chini. Bado naendelea kutafakari Molinga ana kitu gani cha tofauti katika uwanja wa mazoezi kiasi cha kumshawishi mwalimu kumpa dakika kuupresi utatu wa Yanga kutokea nyuma. Jambo la tano, utatu wa Yanga chini, mbele yao kuna double playmaker Faisal na Sure Boy. Nilielewa kwa nini Fredi Tangalo aliondolewa mapema uwanjani. Hii haikuwa mechi ya nguvu, ilikuwa mechi ya akili kubwa. Jambo la sita, Sure Boy anaenjoy game yake akiwa na jezi ya Yanga. What a player, ni ngumu kumwelezea lakini ni rahisi kumwelewa. Deko wa Jangwani. Jambo la saba, Shiza Kichuya. Hii ilikuwa zaidi ya mechi kwake. Alikimbia kilomita nyingi uwanjani kutafuta kilio kwa Yanga. Nafikiri kama angekuwa na Chirwa au Lusajo mapema kiwanjani, angekuwa na uhuru zaidi wa kusababisha madhara. Jambo la nane, Frank Magingi anaweza kumshukuru mwamuzi kwa wakati wake. Kadi nyekundu aliitafuta na alikaribia kuipata. Pale kwa Aggrey Morris, Mayele alishathibitisha ili umzuie inahitaji akili, nguvu na umakini muda wote. Jambo la tisa, kwa kiasi fulani ukuta Namungo ni kama ulitoa zawadi kwa mastraika wa Yanga. Mabao yote mawili, umakini, umakini, umakini. Bila shaka ndiyo wimbo utakaoimbwa na kocha kwenye uwanja wa mazoezi kesho. Jambo la 10, Moloko amejidhulumu kuondoka bila bao. Lucas Kikoti ni fundi asiyehitaji utambulisho. Nilipenda sana nidhamu na performance ya Makame uwanjani. NB, ndoa leo, harusi kesho. Hayo ni mambo 10 ambayo Ally Kamwe ameweza kuyatazama na unaweza kutuambia umeonaje mchezo wa hii leo Yanga dhidi ya Namungo? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kufanya hivyo ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.